بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله، tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa taufiki aliyotupa kuweza kuendelea na darasa kama hii ya kitabu cha Riyadhu Salihin cha Imam An-Nawawi. Tumefika mlango wa al-muhafadhatu ala al-a'mal, darasa ikipelekwa na Ustadh Ahmad ambaye hayuko, insha Allah atakuwa anaendelea nao mpaka akiwa amekuja biidhnillahi al-karim. Hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani huenda pamoja sambamba na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huwezi kupata kwenye Qur'ani kwambie magharibi asaliwa rakaa tatu, wala ishai asaliwa rakaa nne, wala alfajiri musali mbili, wala mukitawadhi zile za sunna mashikio msukutue, kuosha mikono, zote huwa zaenda pamoja na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio hueleza kuifafanua Qur'ani, na huwa zaenda pamoja. Qur'ani yaenda na hadithi, na hadithi yenyewe ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe kwenye Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hajizungumzii tu kwa hawa ya nafsi yake, isipokuwa kwamba ni wahyi amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Imam Nawawi kwenye milango ya hadithi kama haya huwa yuanzisha na Qur'ani akiendelea na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila mlango utaona ameanza na Qur'ani, aya kadhaa za Qur'ani. Ikiwa yuwazungumzia tauba, ataleta aya kadhaa kutoka Qur'ani ambazo zinazungumzia tauba, alafu aseme kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hivi na hivi kuhusu tauba. Sasa ndio hivyo, insha Allah tutakuwa tunakwenda almuhafadhatu ala al-a'mal, kuchunga kuzihifadhi amali zetu ni muhimu sana. Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo ambalo anilipenda sana mtu kwamba amejipanga na yuhifadhi zile amali zake. Kwa wale walioandaliwa Jannatul Firdaus, utaona Allah subhanahu wa ta'ala moja kwenye sifa zao ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alisema walladhina hum ala salatihim yuhafidhun, na wale wenye kuzihifadhi sala zao, kuhakikisha udhu wako uko sawa, kuhakikisha wasali kwa wakati, kuhakikisha khushu' ukiwa umesimama mbele ya sala. Jambo ambalo la kaririwa sana kwenye sala ni takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, kila ukisimama Allah, usipokuwa kwenye samia Allahu liman hamida, mengine yote Allahu akbar. Ewe mwanadamu, utakayo kuyafikiria hapa, pelekwa mbio na shetani. Shetani atakuharibia sala yako. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwenye sala zetu usione kila mmoja anayekuja msikitini kusali, wamesali magharibi rakaa tatu, safu ni hiyo hiyo, lakini kila mmoja yapata thawabu zake kivyake. Mmoja atapata 100%, mwili na moyo uko hapo, umeelewa nimesimama mbele ya nani mimi kuswali. Ukiswali nazungumza na nani, ni mtukufu kiasi gani? Wewe ukipata chansi kuzungumza na rais, haya ameketi ataka kukusikiza.
Utashika simu yako kuzungumza, kufanya fanya hivi, ama una pesa kuchezea chezea, yuko mbele yako atakusikiza, ehe, niambie shida yako nini? Au umeshika mambo yako kidogo, una calculation zako kidogo, una hivi, atakwambia wewe no, ondoka ondoka, sina time na wewe. Ikiwa huna time na mimi, mi pia time yangu sina. Na shetani mbio zake zote ni kutaka kutuharibia amali zetu. Yeye alipopromisiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba atakwenda motoni, kuna uadui baina yetu sisi toka baba yetu Adam mpaka mtu wa mwisho. Shetani yomwandama mpaka asema nitawachota niende nao motoni. Alipopromisiwa na Allah kwamba wewe ulikataa kumsujudia Adam, basi nitakupeleka motoni, akamuomba qala andhirni ila yaumi yub'athun, niwache na mimi nibakie mpaka hapo dunia itakapokumalizika. Qala innaka minal mundharin, tutakuacha, tutakupa fursa kama hiyo. Akaapa kwamba na mimi nitawaharibu, nitahakikisha siendi peke yangu motoni. Sasa kwenye kila jambo la kheri shetani hukusimamia mbele. La atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim an aymanihim wa an shamailihim, alisema mbele yao, nyuma yao, kwa kulia kwao, kwa kushoto, nitawajia niwaharibie. Shetani yake ni kukuharibia amali yako, ahakikishe ilaka yako na Mwenyezi Mungu si mzuri. Sasa kwenye sala atakuja manzo, mbio zake atahakikisha usije kwenye kusali, usije kusali, wewe uko busy, basi kama wasali sali nyumbani, fanya hivi, akutole hichi, akutole rafiki aje afanye hivi na hivi, usije. Umemshinda, umekuja, atakuja kwenye sala kutaka kuiharibu. Sasa akupeleke mbio. Kuna ufunguo wako wa gari umeusahau, umetoka nyumbani ulikuwa utafuta upate, akwambie ufunguo kuna chini ya mto umeweka wewe. Kuna pesa zako umesahau, wamdai mtu fulani muda mrefu, kwambie wewe una shida za pesa, kuna yule bwana wamdai, mbona pesa zako urai, udai pesa zako, una shida na nini? Bibi yako anakuambia neno, atakuja alirepeat, wewe umekubali vipi wewe akunyanyase hivyo? Aende ile sala yote, maskini wewe, kumbe mwili tu uko pale, lakini moyo hauko kabisa. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye aya kama hii Suratul Mu'minun, Allah subhanahu wa ta'ala wenye aliwalist watu hawa ambao watapatiwa Jannatul Firdaus. Mmoja wao Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhina hum fi salatihim khashi'un, watakaopatikana kwenye sala, ipatikane ile ruhu ya sala. Mwili ni mwili, wewe ni mwanadamu, roho ikipatikana ndani, mwili mara moja tu kishatolewa roho, haya macho hayaoni tena, masikio hayasikii tena, mtu ni yule yule. Kabla nusu saa tu ama dakika 10 tumezungumza na yeye, roho imetolewa. Wewe amzungumzisha hakusikii, macho hayaoni nini, roho imetolewa. Na khushu' ambiwa wanazuoni kwambia ni roho ya sala. Ikiwa sisi sala zetu hazina khushu', Mwenyezi Mungu aturehemu, ni kama mwanadamu ambaye hana roho. Ule mwili unafanya nini? Waweza kufanya kazi? Haufanyi chochote. Baada ya siku tatu tu utaanza kunuka kabisa. Na jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufanya sisi tukariri sana ni kwamba Allahu Akbar, nitakayo kuyafanya mambo yote na kila kitu haya, Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ndiye mkubwa zaidi kushinda yote. Ujikumbushe Allahu Akbar. Ukianza takbiratul ihram, Allahu Akbar, haya yote na dunia na mengine yote, kwa huyu muda mchache nitaka kusimama kwenye sala, Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ndiyo mkubwa zaidi kushinda haya yote. Ndio utaona ukienda tena rukuu, Allahu Akbar, Kumbuka basi haya, kama umeshughulishwa kwenye Fatiha na nini, Allahu akbar. Sasa warukuu wewe, Mwenyezi Mungu ndiyo mkubwa. Fikiria Allah, samia Allahu liman hamid, Allahu akbar. Kumbuka tena kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo mkubwa. Haya yote unaoshughulisha nayo, Allah ndiyo mkubwa ambao anaweza kukutatulia yote mengine. Lakini shetani mbio zake mara nyingi, wallahi, kwenye sala tuko hatuko mtu, na nitakuhakikishia waweza kusimama mlangoni pale ukamuuliza mtu, imamu amesoma nini rakaa ya kwanza, sura gani ameisoma, na rakaa ya pili? Ambaye wallahi mimi hata sikumbuki, nafikiri qul huwallahu, mimi nafikiri ile sio rakaa ya kwanza alisoma wal adiyati. Ye maskini hata hayuko, yuko tu. Imamu akisimama yuasimama, imamu akisali mbili magharibi, maskini atasali mbili, hata sahau kabisa. Sikuna kisa nimekitoa changu mimi, nilisema kwenye rakaa za magharibi msikiti tumejaa watu kibao, nasalisha magharibi, rakaa ya mwisho nimefanya sajda moja tu, moja peke yake, Allahu akbar, nimekwenda sujud, nikiinuka na katahiyatu. Ni mwanadamu, wama sumia linsanu illa binisyani. Allah, msikiti kama watu 500 ni kidogo. Allahu akbar, wote na wao wakaenda na mimi, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, tuntoa sote watu wote. Mmoja angekuwa kutoka hata nyuma, subhanallah, nijue kwamba kuna kitu nimefanya, lakini tunchotwa wote, subhanallah. Sala zetu ndizo hizo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala turehemu. Yatakana kuhifadhi amali zetu, kujilinda na sheitani, mbio zake kutaka kutuharibia. Ndio Imamu Nawawi huyu mlango ameuita almuhafadhatu ala al-a'mal, namna gani utazihifadhi amali zako nzuri, usimfanye maanake usimwachie shetani akuharibie. Tulisema kwa mwenye milango yake hugawanya mahali pawili, huleta aya za Qur'ani alafu akafuatiliza na hadithi. Aya ya kwanza aloileta, alileta aya mbili za ajabu. Ya kwanza kwenye Suratul Hadid alisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah. Mwenyezi Mungu yatuuliza watu wanaosema ni waumini, watu ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema je, haijafika time an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah, an talina qulubuhum 'inda dhikrillah wa sima'i alquran. Unaposikia Qur'ani kusomewa, unaposikia dhikri za Mwenyezi Mungu, unaposikia aya za moto, unaposikia aya za pepo, hazikufanyi uende mbio itafute hiyo pepo. Unaposikia aya za moto kwamba moto wawashwa kutumia wanadamu, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara. Hapa tuwatumia gesi, tuwatumia kuni. Kule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema watatumia wanadamu na masanamu. Ndio moto wenyewe kuwashwa ni wanadamu, waquduha an-nasu wal hijara alaiha malaikatun ghiladhun, hawana rahmata kidogo, shidadun mashaddidi la ya'suna Allah ma amarahum. Malize, khudhuhu faghulluhu, bebeni, thumma aljahima salluhu, mumtupe ndani ya jahim, thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an fasluku, wakutie nini pingu iingie hapa ikuteke kwa nyuma, wakubebe. Innahu kana la yu'minu billahi alazim. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatuambia watu wanayodai kumpenda Mwenyezi Mungu, watu wanayodai kumwamini Mwenyezi Mungu, watu wanaodai kumpenda Bwana Mtume, kufuata sunna, mbona mwaendelea kufanya maasi, kufanya mambo ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu? Je, haijafika time kusema tosha?
Alam ya'ni alladhina amanu, yauliza swala Mwenyezi Mungu kwa wale waliosema wamemwamini Mwenyezi Mungu, wanampenda Mwenyezi Mungu, an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah, nyoyo zao kulainika wanaposikia aya za Qur'ani ambazo Mwenyezi Mungu hukueleza pepo, inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa yutafu alayhim, aya nyingine wa yutafu alayhim bianiyatin min fiddatin wa akwabin kanat qawarira, maana nyingine uruban atraba liashabi lyamin, wanawake wote uliwekewa miaka ni mamoja, wazuri, pepo hakuna kufa, la yadhuquna fiha almauta illa almautata alula. Haya yote Allah subhanahu wa ta'ala kwenye suratu Sajda anasema tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun, wanatoa. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Mola subhanahu wa ta'ala anaosema hujui tumekuandalia nini sisi chenye kukutuliza macho yako, kukufurahisha. Kuna mambo tumekuandalia, maisha yako hujayaona, masikio yako hata siku moja hayajasikia, wala hata hukuota, wala kuimagine peke yake hukuimagine. Fiha ma la ainu ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Kwenye pepo kama hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tueleza na moto ambao wamaliza mwanadamu achomwe miaka maelfu yamewashwa, utupe ndani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah, kwamba tosha, mimi kama ninafanya dhulma tosha. Haijafika time kwamba kusema tosha, mauti waja ghafla, mimi nikiwahiwa hivi itakuwaje hali yangu? Kufeli duniani hakuna shida, ukifeli kibiashara utaanza nyingine, ukifeli mtihani utaanza, utachukua mwaka ujao, ukifeli university utakwenda mwaka ujao. Wallahi, ukifeli hapa duniani kwenda akhira ndiyo khusranan mubina, ni khasara ya ajabu. Manake siku kama hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Suratul Haqqa alisema watu watakuwa ni sampuli mbili. Wa kwanza, baada ya kuhesabiwa na kupewa na kitabu chao kwa mkono wao wa kulia, atakimbia kutafuta familia yake. Wale familia yake ambao walikuwa wakiwakimbia kutaka asiwe hata karibu yao, wasije wakaniuliza na mimi thawabu zangu kidogo na nini. Yauma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yauma yafirru almar'u min akhihi, ndugu yako waweza kufa ukawa kaburini miaka 1000, 200, 300, 10,000 usimwone. Ukimwona pale umkimbie. Ni hali iliyoje! Wewe ndugu yako akienda Arabuni, akirudi, baada ya kurudi wakimbia airport, ukimwona wataka kumhagi. Mamako itakuwaje hali? Mamako mwaka mzima ukumwona, miaka 5, utamtamani kiasi gani? Utamwona siku kama hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, babako, ewe mwanangu, nimekufanyia yote, nimekulea, njoo nisikize na mimi, nipe na... Utamkimbia. Wa sahibatihi wa banihi, bibi yako aliyokuambia mimi silali mpaka nikuone, mimi siwezi kula mpaka wewe, akikuona atakukimbia. Wa banii, vijana zako uliowalea ukawafanyia yote. Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi, kila moja ana mambo yamemlemea, yuaogopa na moto uko tu hapo, na pepo iko karibu. Wa uzlifatil jannatu lilmuttaqina ghaira ba'id, pepo hata haitaki wewe uende kutembea mbali, umekaribishiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema watu watakuwa sampuli mbili.
Wenye kupewa kitabu chao kwa kulia na wenye kupewa kwa kushoto. Sasa akaeleza kwenye Suratul Haqqa, akawa kusema hawa reaction yao itakuwa vipi siku kama hiyo, na hawa itakuwa vipi. Huma mahallani, ndugu zangu, kule ni mahali pawili tu pakwenda, la lilmar'i siwahuma, hakuna mahali patatu, peponi na motoni. Ad-daru daru na'imin in amilta bima yurdi al-ilah wa in khalafta fannaru. Pepo utaipata ukimridhisha Mola, ukipas ile mtihani ulioletewa hapa duniani. Moto liman khalafa, ni mwenye kukhalifu amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hawa grupu mbili watakuwa hivi: mwenye kupewa na kitabu chake cha kulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawe describe kwenye Suratul Haqqa, fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha umqra'u kitabiya, kimbia njoni mukisome kitabu changu muone leo nimepata pepo, nimepata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inni dhanantu anni mulaqin hisabia, nilikuwa na hakika mimi kwamba nitakutana na Mwenyezi Mungu, nitasimama mbele ya Allah, waqifuhum innahum mas'ulun. Nilikuwa na hakika nikijiandaa. Sala yako unaokuja wajiandaa kwa siku kama hiyo, utasimama mbele ya Mwenyezi Mungu. Sadaka unayoitoa wajiandaa kwa siku kama hiyo. Alfajiri ukiondoka wajiandaa kwa ajili ya siku kama hiyo, kutafuta radhi za Allah, kupata pepo na kuokolewa na moto. Fayaqulu haumu qra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fahuwa fi 'ishatin radiya. Allahu akbar! Maisha ya raha ya starehe, una radhi za Mwenyezi Mungu, wazazi wako wako pale. Na mmoja aliambiwa niambie utamu na uzuri wa pepo nini, akasema tosha kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko pale. Tosha kwamba ukimtamani Mtume sallallahu alaihi wasallam waenda tu kumuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lingine la kutosha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapokuzungumza na watu wa peponi atawaambia, ni waja wangu, baada ya kwamba kuwapa yote haya mazuri mumeridhika? Utasema, kwa nini tusiridhike ya Allah? Umetuokoa na moto, ukatupa radhi zako, ukatutia peponi, kwa nini tusiridhike? Akamwambia, nimewapa leo, mtawapa yatakao kuzidi haya yote. Nini? Kaambia, nitawapa radhi zangu, sitowakasirikia tena. Wewe waweza kuswali swali tahajjud, ufanye, utoe sadaka, ufunge kila siku, mara tu atoka nje pale shetani uteleze kidogo, muangalie mwanamke kwa vibaya, ama ufanye jambo hivi na kila kitu, ushapata ghadhab za Mwenyezi Mungu kwa wakati huo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alafu awe mwenye kujiandaa tayari kwamba njoni sasa mumwangalie Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwenda kualikwa kumwona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabiullah Musa alimuomba hapa duniani Allah, Rabbi arini anzur ilaik, niwache na mimi niweze kukuona. Alikuwa akizungumza akisikia sauti yake, qala lan tarani, hutoweza kuniona kustahimili, walakin inzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani, angalia mimi ninatuma nuru yangu kidogo tu kule kwenye jabali, ukiliweza kuiangalia ile nuru basi pia utaweza kuniona. Kupelekwa nuru ya Mwenyezi Mungu kidogo tu kwenye jabali, akapotewa na fahamu, hakuweza. Siku kama hiyo macho yawe yana nguvu kuweza kumwona Allah Subhanahu wa Ta'ala, neema kubwa. Alisema fahuwa fi ishatin radiya fi jannatin aliya, pepo ya daraja ya juu, qutufuha daniya, matunda yake mazuri yake yalikaribishwa.
Hutaki ufanye effort hata uende kuyatafuta, yatakutafuta wewe. Qutufuha dania. Halafu wa grupu wa pili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa describe akasema, wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabia, na mwenye kupewa kitabu chake kwa kushoto atalia, atasema natamani kwamba mimi sikupawa hichi kitabu. Ya laitaha kanat alqadiya, ningekuwa nimemalizika, niwe mchanga, niishe, nimalize. Halaka anni sultania, ukubwa wangu, uraisi, unini ndio umekuwa sababu leo mimi kuangamia. Halaka anni sultania. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema khudhu, jinga hili limefeli, limenini, limeniasi, khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu, mumtupe ndani ya jahim. Waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanye kwenye grupu ya kwanza watu watakaokuridhikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kupata radhi, kusema haumuqra'u kitabia, tuwe watu kama hao, na insha Allah tusiwe kwenye grupu ya pili, kwa rahma na rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nyingi, tupate zile rahma za Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si kwa upungufu wa amali zetu, kwa rahma zake aturehemu na sisi atufanye kwenye grupu ya kwanza, si grupu ya pili, ikiwa ni kwa madhambi yetu na machafu yetu na tunayoyafanya. Allahu akbar, ni yeye mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala ndio anajua insha Allah, lakini rahma zake ndizo nyingi zaidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatuambia, je, haijafika time kusema tosha ukawacha machafu? Kama fanya dhulma kuacha, kama fanya zinaa kuacha, kama fanya husali. Ndugu yangu Muislamu, mpaka lini utakuwa husali? Mpaka lini wangojea ubebwe msikitini wekwe hapa mbele usaliwe na watu? Mpaka lini utakuwa kwenye grupu? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alitamani kuwachoma duniani, alisema wanaume wanaosali duniani msikitini, majumbani, nilitamani kumwacha mtu aendeleze na swala kusalisha, niende niwachome. Wenye kudharau sala na msikitini, hayya ala salat, hayya ala alfalah, kufaulu kote kuko hapa, sala wakati wake umefika. Lakini shetani ana yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturehemu. Sala zenyewe ni hizo, na pia hata hizo hatutaki kuzifanya vile masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakifanya. Aya ya pili shekhe aloileta kwenye mlango kama huyu, alisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye suratul Hijr, wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin. Kwenye kuhifadhi amali zako, usijione umefunga Ramadhani, umesoma Qur'ani nyingi, umefanya ukawacha Ramadhani kiisha ukaregea kwenye machafu yako. Moja kwenye alama za kwamba amali zako nzuri zimetakabaliwa ni kufuatiliza na amali nzuri nyingine. Ukijiona umefanya amali mzuri, baada ya kumaliza umeingia kwenye machafu, wanazuoni wanasema ni moja kwenye alama zile amali zako za kwanza hazijakubaliwa. Ukijiona waendelea kwenye machafu, regea nyuma uiangalie sala yako. Allah subhanahu wa ta'ala promise yake ni kwamba inna salata tanha anil fahshai, machafu, zinaa wal munkar. Mbona haikuzuii? Mwenyezi Mungu si mrongo, ni wewe ndio zile amali zako ndizo hazimridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rejea nyuma, kila mara sema Allahu Akbar, umemwomba Mwenyezi Mungu Rabbi ighfirli warhamni, umetoka niani waendelea na mambo yako, umetoka. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Ghafurur Rahim. Lakini pia tusahau, pia ni shadidul iqab. Allah Subhanahu wa Ta'ala sema wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Alisema kwenye aya nyingine, Alisema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sijawaleta wanadamu wala majini moja kwenye lengo la kuwaleta hapa duniani ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, tukuabudu mpaka lini? Hatta yatiyaka al-yaqin, mpaka malakul maut akija, na hujui atakuja lini. Ukiweza kuniambia kwamba kesho asubuhi mimi nitakuweko, ni mrongo ndugu yangu. Wewe hujui mpaka kesho, hujui asubuhi kwaweza kutangazwa kila siku. Wewe waandika message, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, fulani amekufa. Kuna siku ndugu yangu inna lillahi yako pia itasemwa, yaweza kuwa ni kesho, si mbali. Hizi sala tunazosali hizi, mara moja malakul maut akija hakuna tena kusali. Qur'ani unayoisoma akija tu khalas. Sadaka unayotoa akija tu baada ya kidogo itakuwa ni mwisho. Tuko tu kwenye mtihani, in the testing examination room. Tukishatolewa pale kwenye examination room kwamba na mimi nataka ile exam papers niandike kidogo, utaambiwa kalla khalas. Ile na mimi nataka kusali kidogo, kalla, kuisha ndugu yangu, yameisha. Nipe kidogo, mimi nilikuwa nikicheza pale sikuandika mengi yenye kuniokoa, kuisha. Je, hatukukupa time ukawa umechezea? Sasa Allah subhanahu wa ta'ala yasema wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, mpaka mauti ukija uwe ni kwenye watu ambao wataambiwa ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, rejea kwa Allah, umefaulu, umepasi. Radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanye watu kama hao. Mwanadamu ukiondoka duniani, wengi huenda mbio kuacha sala, kuacha haji, kuacha kutoa sadaka. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya mali yake, mali ya kusababisha wache sala. Wengine hawasali kabisa. Mwingine atakuwa yuko very busy, hata zile sala jioni ikifika azisali zote. Kwa ajili nini? Kutafuta mali. Mwingine atasema mimi nitazisali zile sala zangu tano, lakini sizisali kwa jamaa, niko kazini. Mali. Wengine kwa ajili ya watoto wao na ahli yao, waenda mbio, wawatafutia, wafanya kwa ajili ya kazi na kila kitu, ukawacha zile sala zako, ukachelewesha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema wenye kupata hasara hapa duniani na akhira ni hawa, ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum, isiwashughulisheni amwalukum wala auladukum, mali yenu, biashara zenu, wala watoto wenu, an dhikrillah, kuacha dhikrillah, sala, Quran na mengine, kuyawacha kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya mambo yako. Waman yaf'al dhalika, atakaye kufanya hayo, kushughulishwa na watoto wake na mali yake, faulaika humul khasirun, hao wamefeli, wamepata hasara hapa duniani na kesho akhira. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala twalilia mali yetu, twaenda mbio, mara tuwajiharibu amali zetu kwa ajili ya mali yetu, mara twaenda mbio kutafuta riziki halali na haramu, kutaka kulisha watoto wetu. Bora niwe nimelipa renti, bora niwe nimelipa fees, bora nimelipa chakula. Hujali wewe kama ni halali, ni haramu, ni dhulma, ni urongo, ni khiana. Bora nipate wale watoto wangu na nyumbani bili ziwe zimelipwa na kila kitu. Hizo ni mbili. Idha mata al-insan awwalu ma yatrukuhu almal. Mwanadamu roho ikukutoka saa hii, cha kwanza ambacho kitakuwa hakitaki kujuana na wewe ni mali yako. Kwambia wacha hata soksi sikununulii mimi, utaenda hivyo hivyo.
Sanda iwe ya sadaka, watu watoe ama ifanywe ama nini kidogo, pengine akijitolea yale mali ikununulie ile sanda. Lakini basi msimungeni sevu kidogo, mkonanilia mto, hakuna mto. Basi godoro, hakuna godoro. Basi pale mungenitilia na mimi taa, pesa zangu ni nyingi na mabilione. Kaa hivyo hivyo na giza zako. Basi kaburi ni kile kinini, futi 3 kwa futi 6, munifanyie futi 30 kwa futi 60, mimi nao shamba langu ni eka 1000. Pesa zitaki kununulia yale yote, tutakutia hichi hichi kiasi yako. Mali yatakukimbia. Wapili wenye kukimbia ni ahli yako, wale ulikuwa ukienda mbio kwa lisha halali haramu, kufanya huku na huku, bora wale bora. Wa kwanza ni mali kukimbia, wa pili ni ahli yako. Watakuwa hawataki kukujua. Yule bibi ambao wakikupenda halali mpaka wewe ulale, hali mpaka wewe ule sijui nini na nini, atakuwa wa kwanza. Umesema insha Allah, mimi kwenye wasia wangu bibi yangu yanipenda sana, asije kusikitika, mimi insha Allah nikifa siku 10 niwacheni tu nilale na yeye kitandani. Kaambia siku ya tatu wewe umeanza kunuka sana, mimi afadhali nitaingia rumu ile nyingine. Ibaka nyumba mzima imeanza kunuka bana, mfanyie bidii maskini aende yeye na amali yake insha Allah. Upelekwe watoto. Ewe mwanangu, nakuomba kule sikujui mimi, ni giza, ni shida. Zile siku 3 za kwanza kaa na mimi pale kaburini nje, usiondoke. Usiku maiti zile zote mimi nikae pale mara wanivamie, mara iwe ni hivi na hivi. Wa kwanza wenye kukimbia pia, wa pili ni ahli yako. Lam yabqa ma'aka illa amaluka salih, hakuna kitakachobakia kuwa na wewe pale cha kukupumbaza, kukupanulia ile kaburi, kukutilia mataa, kukupa radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa ni amali yako nzuri. Itakuja Mwenyezi Mungu anaileta kwa sura za mtu mzuri. Umuulize, nani wewe? Mimi ni amali zako zile zilikuwa nzuri, nitakuwa na wewe hapa kaburini nikupumbaze mpaka uende peponi. Mtu mbaya atakuja mtu sura zake mbovu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema sura mbovu za kutisha. Wewe nani? Mimi ni amali zako mbaya, zinaa, uchafu, riba, dhulma, khiana, urongo, kusengenya, yote hayo ndio mimi nimefanywa, nitakuwa na wewe hapa mpaka uende motoni huko, waliyadhu billah. Mambo matatu ayu alahbabu fillah, lazima mwanadamu ni yenye thamani ayachunge sana. Ya kwanza nini? Ni dini yake. Dini ndiyo sababu ya kupata ufunguo wa kwenda peponi. Saidina Bilal amepata ufunguo wa kwenda peponi kwa ajili ya dini yake. Abu Lahab ami yake Mtumi alikuwa hakupata dini wala kalima wala ya la ilaha illa Allah, akawa ni mwenye kwenda motoni. Dini yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rahma zake aliwaleta mitumi kutuonyesha njia ya kwenda peponi. Namna gani utawacha dhulma, namna gani utamaabudu Mwenyezi Mungu, namna gani utafanya mema majirani na watu, utaishi vipi na watu vizuri. Tuliletewa, ndio tunaambiwa ad-dunya darun liman laysa lahu dar wala dunya liman laysa lahu dina. Ad-dunya, hii dunia ni nyumba ya mtu ambaye hana nyumba. Siku kidogo utaondoka, ukiwa nyumba yako ya kesho umeiharibu, utakuwa huna nyumba wewe. Wala dunia, hupati utamu wa dunia ukaishi vizuri, liman laysa lahu dina. Ukiwa huna dini wewe na mnyama sawa sawa kabisa utakuwa. Ya pili ni nafsi yako. Mambo haya matatu yana kima, lazima yachungwe. Nafsi yako, kuangalia kuishi namna gani nitaishi.
Kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutoiacha ile nafsi yako kuwa imechotwa na sheitani. Wa khalifi nafsa wa shaitana wa asihima wa inhuma mahdaki nusha fattahimi. Nafsi yako, wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa, utakwenda peponi. Nafsi yako uiangalie isiwe ile ambayo tulieleza kwenye kitabu cha Bidayatul Hidayah kusema an-nafsul ammaratu bisu, ile nafsi ikawa yasaidiana na shetani kupeleka wewe motoni. Ukiona ukolezi, ukiona wafanya haya wafanya yale, ni nafsi yako na shetani wanakuwa sababu ya kukupeleka motoni. Nafsi yako iwe inafuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu na makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukifuata hawa ya nafsi yako utakuwa motoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hakika amefaulu, qad aflaha man zakkaha, mwenye kuitakasa nafsi yake ikafuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu ikawacha makatazo ya Mwenyezi Mungu, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Ya pili tulisema ni nafsi yako iwe yenye kushirikiana na wewe kutaka kukupeleka peponi. Jambo la tatu la muhimu sana, ambayo ukipata hasara kwenye hizi tatu umepata hasara duniani na akhera. Ya kwanza tulisema ni dini yako. Ukipoteza dini, motoni. Ya pili, ukaiwacha nafsi yako ifuate hawa nafsi ikupeleke. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa. Umeona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema man ittakhadha ilahahu hawa, hawa nafsi ndio mola wako wewe. Fanya hivi, usifanye, kula haramu, nenda hapa, nenda pale. Maamrisho yote ni zile hawa zako ndizo za kuamrisha kupeleka pabaya. La mwisho, ayuha alahbabu fillah, lenye thamani ya daraja ya juu ni akhira yako. Akhira yako ikitengea, duniani utaishi vizuri na huko akhira utaishi vizuri milele. Haya mambo matatu uende mbio uyahifadhi. Nafaisi shakhs, haya ndiyo mambo ambayo ukifaulu kuyapata umepata hapa duniani na akhira. Ukifeli kwenye dini yako, ukiwa ni Muislamu kweli, wampenda Mwenyezi Mungu sana na wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, aje mtu sasa hivi akwambie hizi hapa milioni 30, ukufuru. Ukufuru sasa hivi, hizi hapa milioni 30, utakubali? Ukubali kuuza dunia yako kwa kuuza dini yako kwa dunia? Hizi ni takataka za dunia. Je, nikishapokea zile pesa roho ikinitoka hapo hapo? Ukubali. Na akhira yako ukifaulu kupata akhira, wallahi umefaulu hapa duniani pia na akhira. Naam ayuha alahbabu fillah, Sayyidina Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu alisema kwenye hadithi, man nama an hizbihi min al-layl. Angalia rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alisema mwenye kuwa ana nidhamu yake ya ibada usiku, iwe ni Qur'ani, iwe ni tahajjud, iwe ni adhkari, mara ghafla ukalala ama ukawa mgonjwa, umejifundisha mimi kila usiku nasoma Qur'ani juzu 3, nasali rakaa kadhaa. Ikiwa imetokea sababu tatu, ama ya maradhi, ama umelala, ama umesafiri, utaendelea kupata thawabu zako vile vile. Vile vile ukiwa umelala au an shay'in minhu faqara'ahu ma baina salati al-fajri wa salati adh-dhuhr, ukaiwacha wewe umesahau ama umelala Ukaamka. Manake fadhila za kusoma usiku ni daraja kubwa sana. Watu wamelala, watu wana starehe zao, wake zao hapa kwenye air condition, raha. Wewe uamke maji baridi, uinuke, ujifiche mahali giza na kila kitu, usome, ufanye adhkari zako, wapata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alisema man nama an hizbihi, mwenye kulala na zile nidhamu zake ambao amejifundisha kuzisoma, adhkari zake, iwe sala zake, iwe Qur'ani, min al-layli, usiku una daraja kubwa sana, au an shay'in minhu, ama kidogo umeshindwa, umesoma umesoma, mara umechoka ukalala. Faqara'ahu ma baina salati al-fajr wa salati adh-dhuhr, ukaamka alfajiri ukazilipa zile. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kutiba lahu kaannama qara'ahu min al-layl, thawabu zako utapewa ni kama umezisoma usiku. Hadithi ya pili ya Umm al-Mu'minin Sayyidina Aisha radhiallahu anha alisema suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyul a'mali ahab, amali gani ambazo Mwenyezi Mungu anazipenda sana, ni amali gani? Ahabbu ila Allah, ni amali gani Mwenyezi Mungu anazipenda? Qala adwamuha wa in qalla, amali zinazopendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sana ni zenye kudumu hata ikiwa ni amali chache kabisa. Ramadhani imekuja, umechapa Qur'ani kila siku, Qur'ani mzima. Mwisho wa Ramadhani umezimaliza mara 30. Inshallah see you later, hatuonani tena mpaka Ramadhani. Na yule ambao anazifungua kila siku juzu yake, kila siku juzu yake, endelea, huyo ndio yapendwa zaidi na Mwenyezi Mungu kuliko wewe. Ni juzu ngapi kwa mwaka? 360. Mimi nitazipiga zote Ramadhani, lakini basi itakuwa mpaka inshallah Ramadhani ijao. Na huyu ambao anasoma kila siku kila siku, huyu ndiye anapata. Mwenyezi Mungu anapenda hivi. Ujifundishe amali japokuwa ni kidogo. Ukiwa huna time ya kusoma Qur'ani kila siku, hata kama ni peji moja, adwamuha wa in qalla. Huwezi kuamka tahajjud marakaa yote, hata kama ni rakaa mbili kila siku, rakaa mbili tu kabla ya salatu alfajr. Amka na dakika 15, dakika 20, usimame usali rakaa mbili, usali na rakaa moja ya witri, ufanye istighfar. Mwenyezi Mungu yapenda, wa bil ashari hum yastaghfirun, utaingia kwenye watu wema. Na Sayyidina Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma qala li Rasulullah, huyu sahaba wa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, qala li Rasulullah ya Abdullah, huyu ni Abdullah ibn Amr ibn al-As, alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliniambia, ya Abdullah la takun mithla fulanin, usiwe mfano wa mtu fulani yule, usiwe mfano wa fulani. Kwa nini? Kana yaqumu al-layl fataraka qiyam al-layl, alikuwa akiamka usiku na kuamka yupata daraja kubwa kwa Mwenyezi Mungu, lakini akaiwacha. Usiwe kama yeye. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Daraja kubwa wapata kuamka usiku. Alimwambia sahaba kama usiwe kama mtu fulani, alikuwa yapata radhi za Mwenyezi Mungu, yuwajenga daraja kubwa, mara akaamua kwenye kupata radhi na usingizi, akaamua usingizi. La takun mithla fulani kana yaqumu al-layl fataraka qiyamu al-layl, akawa amewacha. Hadithi ya mwisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Aisha radhiallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha fatathu as-salatu min al-layli, ikiwa amewacha swala za sunna hizi za usiku, min waja'in, kwa ajili ya kwamba yuaumwa, au ghairihi, ama kwa safari ama mambo mengine, salla minan nahari 12 rak'a, alikuwa akiswali mchana. Tuambiwa ikiwa umejifundisha, wajua usiku ina daraja kubwa sana, mara umeghafilika umelala, mara umeweza kusali nusu hukuweza, mara ni Qur'an, fanya mchana.
Innamal a'malu binniyat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yajua nia yako wewe, umelala kwamba mimi inshallah nitaamka tahajjud, lakini ukalala, thawabu utapata hata ukisali mchana. Mtume sallallahu alaihi wasallam tuambiwa alikuwa mchana, Sayyidina Aisha asema alikuwa akisali mchana. Naam ayuha alahbabu fillah, mlango huyu ni almuhafadhatu ala al-a'mal, kuhifadhi amali zetu ndio ufunguo wa pepo, ndio ufunguo wa kuwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio ufunguo wa kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema wama tujzauna illa bima kuntum ta'malun, hamtolipwa malipo yenu ni kwa kazi yenu mlioifanya. Ikiwa khairi, faman wajada khairan, kwenye hadithi al-Qudsi alisema Mwenyezi Mungu, faman wajada khairan, mwenye kupata khairi, kupata pepo, kupata radhi za Mwenyezi Mungu, kupata radhi kuwa na masahaba, kupata radhi kuwa na wazazi wake, kupata radhi peponi, raha za pepo, falyahmadillah, amshukuru Mwenyezi Mungu. Waman wajada ghaira dhalika, kwamba umekatazwa kuwekwa peponi, kwamba wewe uko mbali na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba wewe ahli yako huko na wao wako peponi, wewe apelekwa motoni kwa machafu yako uliyofanya. Fala yalumanna illa nafsa, simlaumu yoyote, ni wewe mwenyewe. Alyawma, Sidna Ali alisema alyawma amalun wala hisab wa ghadan hisabun wala amal. Tuko kwenye darul amal, tufanye amal. Tukiondoka kwenye darul amal, tutagura kwenye darul jaza, ni kwenye malipo, huwezi tena kufanya amal. Nasallallahu alkarim rabbul arshil azim an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanah. اللهم ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب زدنا علما. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. اللهم توفنا أنت راض عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.